Mwamuzi Aragija yeye ndo mwenye dhamana ya kusimamia sheria zote na kanuni zake. Ibrahim Isiaka, moja ya goalkeeper ambaye alifanya vizuri, na moja ya mechi ambayo alionekana kufanya vizuri zaidi ni mechi ambayo alicheza na Yanga kule. Tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Asalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima, na popote pale unapotufuatilia. Cheza tena na Mukoko Tonombe, Ticha Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga! Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa Ticha Mukoko Tonombe. Na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo. Maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana. Hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya. Ndio atakupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham. Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal! Nimemwona vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Isiwe tabu, bora kona kuliko kufungwa. Kalinyus tumpokeza ndani kule. Gonga kichwa kile, wanapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje. Ditram alikuwa patipati nafasi za kuanza, kaanza kafunga. Kaingia bwana mdogo Jafet Jimson Steven kafunga. Bakari Nondo Mwamnyeto naye aliingia amefunga. Unakuwa mtu adili. Gonga kichwa kile na kukwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Kosa alofanya mabeki wale wa Gwambina ni kuacha mpira ule udunde. Do. Kapinduka na maridadi sana ile. Yuko kwenye njia Michael Sarpong. Tani nzuri ile, Saido anaiomba tena. Amewekewa tena kule Saido. Anajitengea mwenyewe bado. Saido! Mbona anasema sabu? Au kwamba sabu imelipa? Antibiotic Ntibanzonkiza anaweka chuma cha tatu. Alituliza maridadi sana ile. Akawacha mabeki wawili wakapita. Akaikunguta ile kana kwamba ina vumbi, kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab ikaingia. Kipa anasema hii vipi? Anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta lakini ndo hivyo tena. Dakika 90 zikimalizika, mimi ni Pascal Kabombe, Yanga magoli matatu, Gwambina goli moja.